Namna gani tunaweza kufanikiwa kimungu na kufanikiwa katika maeneo ambayo Mungu amesema. Anasema ufanikiwe katika mambo yako yote. Leo tunataka tuangalie Recho, sign and token ipi mtu anaweza akaitumia ikamletea faida au ikatusaidia tusiangamie, tusiingie katika changamoto. Yani zile token zipi ambazo zinaweza zikanisaidia mimi kuweza kunisaidia katika changamoto ambazo ninazipitia. Dada Recho, kwa tabasamu bashasha, karibu sana.
Asante sana dada Levina. Asante sana dada Levina. Kwanza ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, kwanza naomba tujadili au tuzungumze kuhusu jambo hili.
Yeah.
Ukienda hospitali, ukifika pale hospitali kuna dawa nyingi sana. Kuna dawa za maumivu, maumivu ya kichwa, mgongo, miguu.
Miguu.
Kuna dawa za stress, stress bwana, msongo wa mawazo, mchumba amekukimbia, na kadha wa kadha. Kuna dawa za kansa, kuna dawa za moyo, kuna dawa za damu, za pressure.
Pressure.
Sasa naomba tujiulize, hivi unaweza ukatumia Panadol kutibu kansa?
Haiwezekani.
Hapana.
Au figo haichuji vizuri sijui, ukatumia Panadol, au dawa ya kuchua ukatumia kwa msongo wa mawazo?
Haiwezekani.
Na sasa hivi ndivyo ambavyo ilivyo.
Haiwezekani.
Ah.
Yaani kuna tunasema signs and token. Maana jambo tunaangalia hapa ni kwamba ni signs and token ipi utumie katika changamoto ipi ili upate matokeo. Kwa hiyo changamoto ni kama magonjwa, na magonjwa na dawa mbalimbali za kutumia, kama nilivyosema kwamba huwezi mtu ukatumia Panadol kutibu kansa au swala la tatizo la damu.
Mm. Mm. Yeah.
Ndivyo ilivyo sasa, dada Levina na ndugu wasikilizaji pamoja na watazamaji, katika maisha yetu ya kila siku magonjwa ni kama changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo kila ugonjwa una dawa yake na kila changamoto ina token yake.
Mm.
Ukijichanganya inaweza kukuzuru badala ya kutibu.
Mm.
We.
Ni kama dawa tu. So ndio hivyo hivyo hata kwenye matatizo. Mwingine anasema mimi nilikuwa na shida ya kazi nikatumia signs and token ya karatasi. Kumbe wewe tatizo lako liko kuanzia kwa bibi yako. Ukiiga kinakuramba, huoni matokeo. So lazima yani ujue matumizi sahihi.
Specific.
Hivi vitabu, especially hichi kitabu cha Signs and Token, sio maelezo tu. Au sio stories za kwenye Biblia kama jana tulivyokupa mifano kwenye Biblia. Lakini hichi kitabu cha Signs and Token, na napenda kusema kwamba hichi ni chumba cha daktari. Yaani hivi vitabu, hichi kitabu cha Signs and Token ni kama duka la dawa.
Okay.
Kila token inatumika kwa yani kila changamoto ina token yake. So ukisoma hichi kitabu utakuja kugundua yani wewe katika changamoto yako utumie token ipi na kwa namna gani utumiaje. Je, ni 2 mara 2 au ni 1 mara 3?
Hapo sasa, Brian, turudi kwako mtu wa Mungu.
Naam, naam.
Ziko athari nyingi ambazo mtu anaweza kazipata endapo sasa
Yes. Mm.
Katumia dawa ambayo sio sahihi.
Mm.
si unajua eh?
Yeah.
Sasa tunatamani tufahamu kwa uchache tu kwa namna ambavyo labda pengine umekutana na watu ambao tayari wameshatumia dawa lakini walitumia ndivyo sivyo, au walisoma kitabu lakini wakaja kwako ukawashauri kwa namna nyingine wakapata matokeo, lakini mwanzoni labda walipata hiyo changamoto.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Athari zipi mtu atazipata endapo atatumia sign and token ndivyo sivyo?
Unajua kwenye medication, kwenye medicine, kitu tulichokuwa tunakisema, kuna kitu hiki, most healthcare professionals especially nurses, kuna njia tano wanazozitumia za medication. Jambo la kwanza, kuna the right patient before administering, yani kabla mtu huja administer dawa kwa mtu yoyote au kitu chochote, you look first the right patient, the right drug, the right time na the right dose and the right route. Tunarudi kwenye vitabu vyetu sasa. Mtu usipokuwa unajua sign and token hii inatakiwa ifanyiwe kwa mgonjwa yupi, like kwa mtu yupi anayetakiwa kufanya hiyo sign and token, unaweza usipate kwa changamoto ipi, unaweza usipate matokeo.
Kwa changamoto ipi?
Lakini pia wakati gani sasa nitumie na kwa njia gani, mtu unaweza usiyapate yale matokeo ambayo unayahitaji kabisa. Mfano nirudi kwenye mfano tu wa kawaida wa maisha ya kawaida ambayo tunaishi kama Farecho. Hivi kitu chochote mtu kikosa maarifa nacho, like kwa asilimia kubwa au 100%, kuna possibility kubwa sana usiyapate yale matokeo ambayo unayataka
Yaani
Kabisa.
kabisa.
usiyapate kabisa. Yeah.
Yaani mtu ukikosa kabisa kujua natakiwa nifanye nini, mfano mtu wewe unataka nitoke hapa nielekee Mwenge, lakini nimeambiwa okay, gari na kila kitu, vyombo vya usafiri vyote viko hapa, lakini mimi sina maarifa Ya kutumia hata kuwasha tu gari, utafika?
Huwezi.
Haufiki.
Uwezi. Mtu anaweza kakusaidia ukawasha gari ukakaa, haya, ukaanza kuendesha ile gari, umefika kwenye junction, baadaye usimame wewe ukabonyeza accelerator, mwisho wa siku unaweza ukasababisha ajali na mambo yakawa mengi.
Mambo.
Kwa ndio the same applies kwa mtu ambaye anataka kutumia kitabu cha Sign and Token, lakini anakuwa hana maarifa ya kutosha, mambo mengi yanaweza akatokea kwake. Kwa hiyo mimi napenda kushauri, okay, anza kusoma hichi kitabu cha Sign and Token cha kwanza, uje usome cha pili. Nitaanzia hapo. Kitabu cha kwanza mtumishi wa Mungu ameelezea Signs and Token kwa undani na vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini neno I mean Sign and Token ya pili alivyokuja akakitoa hichi kitabu, ye mwenyewe alisema kabisa, ukisoma hichi kitabu ameandika akasema, hiki kitabu nimeelezea kwa undani zaidi yale signs and token zipi ufanye wakati gani, kwa kutumia njia gani, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Kwa hiyo ameelezea vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri mtu ambaye anataka kuona matokeo ya hii Sign and Token 1, ambaye anataka kuona matokeo ya Signs and Tokens akifanya, aanze na Sign and Token 1 aje asome Sign and Token 2 ili kuepusha madhara hayo. Mtu anaweza akafanya Sign and Token asione matokeo. Mfano mzuri, twende kwenye masuala ya mahusiano, watu wanaoyapenda sana. Unakuta mtu ni familia wa mume na mke ameoana, na kuna mtu mwingine kimada yuko nje, lakini anampenda aidha ni mume pale, tuchukulie na kwa upande wa kiume pia anamtaka mwanamke. Unakuta yeye anapambana kwa namna moja ama nyingine ili aweze kufanyaje kumchukua yule, anafanya signs and token, anafanya signs and token zote, lakini mtu huwezi jua maagano ambayo wale watu wameshawekea. Kwa hiyo sometimes ni ngumu sana kwa mtu kama huyo kufanikiwa. Hilo ni moja. Kwa hiyo cha msingi ni lazima unatakiwa ujue ni sign and token gani unaifanya kwa wakati gani na kwa mtu gani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi napenda kumshauri mtu ili asiweze kukosa matokeo.
Yeah.
Lakini pia soma hichi kitabu mwanzo mpaka mwisho, kina maana.
Kina maana.
Yaani chochote kilichoandikwa.
Kwa hiyo usije ukaishia cha kwanza ukasema nimeishia hapo, kumbe kuna cha pili.
Na kumbe kuna cha pili. Yaani chote kitabu unapokipokea kuanzia kwenye ile cover page, soma vizuri tu, fungua page ya kwanza, sijui shukrani, utangulizi, yaliyomo, kwa nini nimeandika kitabu hichi.
Okay.
Yaani soma vile vyote, anza kusoma Sign and Token ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote mpaka ya tisa zilizoandikwa kwenye vitabu hivi. Soma Sign and Token moja baada ya nyingine kwa kutulia, kwa utaratibu. Fuata maelekezo yote ili uweze kuona matokeo sahihi. Ila usipofuata maelekezo hayo na uweze ukapata matokeo sahihi. Yeah.
Kamafa najua anataka kuzungumza hapo athari za kufanya sign and token bila kupata maarifa ya kutosha.
Wengi unakuta anakuja anakwambia nimefanya kitu fulani sijapata matokeo, nimefanya nini sijapata matokeo. Unajua mama huwa anasema kwamba ukiangalia vizuri, ukiangalia maisha yako na kwenye Biblia unakuwa na mtu ambaye ni kama wewe.
Na anafanania wewe.
Your twin sister and twin brother.
Unajiona yani wewe ni kioo.
Unajiona kabisa. Sasa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili bwana, sura ya 13 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yehoash. Huyo alikuwa ni mfalme. Mfalme alienda kumuona Elisha kipindi Elisha anaumwa na anakaribia kufariki. Sasa alipofika pale akaanza kumlilia Elisha, anamwambia hatuna muda hapa, toa uta na mshale. Akamwelekeza, fungua dirisha, chukua mshale, piga. Jamaa akachukua mshale, Elisha akaweka mkono wake juu pale, kapiga mara ya kwanza, kapiga mara ya pili, kapiga mara ya tatu. Jamaa akaishia pale. Sasa Elisha akasema, hapa ulitakiwa kupiga zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, ndipo ungewaangamiza adui zako kabisa.
Yeah.
Ila ni kweli.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa ni silent token. Wewe unapiga mshale tu hewani, umpigi mtu yeyote, lakini unaambia ile ndio jinsi ambavyo ungemwangamiza adui yako mpaka ukamaliza. Sasa kuna mtu unakuta amefanya signs and token alafu anakuambia sijaona matokeo.
Yeah.
Ndio.
Umesoma kitabu?
Tabu.
Umesoma mpaka mwisho? Umesoma pati zote?
Ni kama mgonjwa ambaye hajamaliza dozi.
Yes.
Au umepata nafuu.
Ya mpata nafuu anaacha kutumia dawa.
Anaacha kutumia dawa.
Na ndivyo ilivyo, alafu ikirudi sasa inarudi na wadogo zake.
Inarudi full package.
Yeah.
Yeah.
Ndo Recho anakuambia kina kuramba. Kwa hiyo mtu asome kitabu kwa msisitizo, asome kwanza.
Yes.
Yani kuna mwingine Ni kama anachukua kitabu anaweka hapa, anachukua Signs and Token, anaanza anasoma kidogo anafanya, anasoma kidogo anafanya, hajaelewa, afu anataka kuanza kunali.
Mm. Mm. I know. Yes.
Kwa hiyo ushauri mkubwa, mtu asome kitabu, soma Signs and Token zote, kama ni udongo, kama ni maji, kama ni hewa,
Yes. Mm, mm, mm. Yes. Mm.
Karatasi.
soma zote umalize, ndo uliangalia tatizo lako.
Mm. Yeah.
Unapokuwa unasoma usiliangalie tatizo lako kwanza, angalia Signs and Token zote, zisome, zielewe, alafu ndo uweze kuziweka kazini.
Yes. Yes. Mm, mm. Yes.
Yeah.
Tuko vizuri. 0659 alafu 68 75 69. Mtazamaji na msikilizaji, kama una swali lolote au una changamoto yako yoyote, inawezekana na wewe tunachokizungumza kiko kwenye familia yako, inawezekana kiko kwako wewe mwenyewe, na unatamani kuona matokeo, hauna kitabu au una kitabu umefikia ukurasa fulani na kuna vitu unaona kama haujaelewa. Anachokizungumza Kamafa, Recho, Brani pale kina muhimu sana, kwamba usije ukafanya kitu bila kupata maarifa, huwezi kupata matokeo.
Yeah.
Yes.
Yeah.